Shalom. Kwa majina yangu naitwa Seer Grace Mchomba. Naomba dakika zako chache sana unisikilize ninachotaka kuongea. Cha kwanza napenda kumshukuru Mungu. Napenda kumshukuru Mungu kwa wema wake. Napenda kumshukuru Mungu kwa neema na uweza wake ambao wanaonekana katika huduma hii. Ni maombi yangu ukisikiliza hii video mpaka mwisho uondoke na kitu ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako. So leo nitaongea kitu kimoja ambacho kinaweza kikakupa wewe mwangaza kwenye maisha yako. Ukisoma Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, na unasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. So kuna realm ya kuomba na ukapata vitu ambavyo viko kwenye kuomba. Kuna realm ya kutafuta na ukapata vitu katika eneo hilo la kutafuta. Na kuna realm ya kubisha, kuna anga la kubisha na ukafunguliwa. Ugumu unakuja pale ambapo sisi wanadamu tunataka vitu katika realm au katika anga la kutafuta, wakati tuko kwenye anga la kuomba. Sijui kama unanielewa hapo. Ask, seek, knock. English naona inasemeka vizuri. Ask, seek, knock. Kuna vitu kwenye realm ya seeking. Sawa? Kuna realm ya seeking unavitaka wakati wewe uko kwenye realm ya asking. Biblia inasema katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, seek the kingdom of God first. Tafuta ufalme wa Mungu kwanza, na mengine utazidishiwa. What are we seeking? Kuna kuask, kuna kuomba, kuna kutafuta na kuna kubisha. Kuna vitu ambavyo God has for you. When you seek, what are you seeking? The Bible says tuna seek God's first, God's kingdom first. Na mengine unazidishiwa. Hayo mengine watu wengi sisi ndo tunayoyatafuta. Unayapata ukiwa kwenye realm ya seeking God's kingdom. Sasa uko kwenye realm ya asking, hujaanza kufanya bidii yoyote ya kuseek God's wisdom, God's kingdom. Hujaanza kufanya hatua zozote za kuseek God's kingdom. Uko kwenye realm ya asking. You're just there asking. Hey, naomba hichi, naomba hichi. Na hivyo vitu unavyovitaka, anakwambia viko kwenye realm ya seeking. Mimi kuna vitu ambavyo nilikuwa ninaomba, sawa? Kuna vitu nilikuwa kwenye anga la kuomba, ninaomba, naomba, Baba nataka kitu fulani, nataka kitu fulani, kitu fulani. Kuna vingine alikuwa anafanya ambavyo viko kwenye realm ya kuomba, alikuwa anafanya yeye. Lakini kuna vingine alininyima, akaniambia no, hivi unapata ukija kwenye realm ya seeking. Ukija katika hii phase ya seeking, kuna vingine the Bible say when you seek God's kingdom, hivi vingine unazidishiwa. Kuna vingine ambavyo nimenyimwa kwenye realm ya asking, kwenye anga la kuomba. Akaniambia no, ingia kwenye anga la kunitafuta, vingine utazidishiwa. Inafika mahali You are seeking God's kingdom. Unaaminika sasa. Ndivyo inakuja a phase of knocking. Sasa kwenye hiyo anga la kunock ni kama mtu, ni kama mlango uko katikati, sawa? Kuna mtu kule mwisho yuko nyuma ya huo mlango na wewe uko hapa mbele ya mlango. Nikaona yule mtu haondoki, yule mtu yuko pale kwa ajili yako, yani anakusubiria unock, is there. Ufalme wa Mungu umeshakuamini, umekukubali. Sasa kuna a level unapanda, ni wewe tu, muda wowote knock, just knock. Yule mtu akufungua yuko pale. You don't have to wait, you don't have to seek, you just have to knock. Na unabisha tu, go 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 go. Umeaminika, ngoja nikwambie, umeaminika, umepewa kibali, na sasa anakuweka kwenye level nyingine ya kubisha. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo, yani kuna vitu tunataka tuharakie, kuna vitu havitaki uharaka, yani ni formula zimeshawekwa. Ask, eh? Seek, knock. Kubisha inaonekana ni situation ambayo yani it's not that tough, kwa sababu hatutaki kutafuta. Tunapenda vitu virahisi, hatutaki kutafuta, hatutaki tutafuta, tunapenda vitu rahisi, tunapenda tu tukiagiza, hey, vipi, kaniende pale dukani, anakuendea. Hata wewe kwenye maisha yako kuna vitu vingine Mungu amekunyima, hauvipati kwa urahisi huo unaotaka upate, lakini umeshindwa kugundua kwamba hivyo vitu viko kwenye anga la kuseek, la kutafuta. Tunatafuta nini? Au hapo amesema nini? Tunatafuta nini? What are we finding? What are we seeking? Kitu gani? Au tunatafuta nini? Tunatafuta penseli? Penseli jamani, Yesu. Tunatafuta nini? The Bible says seek the kingdom of God first. Tafuta ufalme wa Mungu kwanza. Yesu alisema vile, sawa, alisema vile nyinyi muwe curious kwamba, yani muwe mnataka kudadisi hii kingdom of God ni nini? Kwa nini anahitaji hii kingdom of God? Though ilikuwa ni mafumbo, eh? Lakini pale alikuwa anajitaja yeye. Katika ufalme wowote kuna mfalme, na tunajua mfalme wetu ni Yesu. Seek him. Seek him. Utajua yote yanayoendelea, action zake anazozifanya, vitu vyake anavyovifanya, katika ufalme wake kuna nini, kuna vitu gani, yani hivyo. Seek Jesus first. Sasa kwenye hiyo eneo la seeking huwa inachukuaga muda mpaka ufike kwenye eneo hilo la kugonga tu, gongongo hiyo, gongongo hiyo. Hicho kipindi hicho cha seeking, cha kutafuta ufalme wa Mungu, ukakukubali, ukakuridhia ukakuridhia katika anga mpaka ukafika kwenye hilo anga la kubisha, mpaka kuridhia. Hapo ndo tunachoka, hapo ndo tunachoka. Naongea ukweli, sisi ni wanadamu, eh? Hapo ndo inakuwa shida. Takutafuta mpaka lini? Ila gundua kwamba katika hicho kipindi cha seeking, hicho kipindi cha kutafuta ufalme wa Mungu, mengine utazidishiwa, yanakuja kidogo kidogo, little by little. Huwezi tu eti ghafla eti nimemtafuta siku mbili, nimemtafuta Mungu siku mbili, siku tatu, he, Hakuna duration, hakuna muda ulioweka kwamba sisi tunamtafuta Mungu kwa miaka 2 tu, tukishamtafuta miaka 2 sisi tumeshakubaliwa. Ne? Hapa hamna huo muda, haujawekwa, haujakuwa disclosed kwamba tunatakiwa tumtafute muda, tumtafute Mungu, tutafute na ufalme wake kwa muda gani. Sasa wewe unataka siku 2 tu, yaani siku 2 tu ulizomtafuta Yesu ndio unataka sasa vitu vianze sasa, hey, baba, hey, jamani, vitu vinakuja. Wewe ndio unachotaka hicho. Sisi ni wanadamu, si tunaongea ukweli. Unataka miaka 3 tu ya kumtafuta Yesu, unataka vitu magic magic. Hakuna duration, hakuna muda uliokuwa disclosed kwamba ukishamtafuta Yesu kwa siku 2, siku 3, miaka 2, 3, 5, vitu viende vile. No, duration ya seeking, mtazidishiwa the amount ambao anataka mzidishiwe, yeye anajua. The multiplication anaotaka nyinyi mzidishiwe kwenye vitu ambavyo mnavyovitaka, yeye ndo anajua. Sasa that's up to him, lakini yeye anachokitaka sisi to seek God, to seek the kingdom of God first. Naongea sana sana kwenye hilo eneo la seeking kwa sababu watu wako kwenye eneo la asking, they are not doing any effort, afu wanataka vitu ambavyo Mungu amevipromise kwenye anga la seeking. Nyanyua huo mguu, anza kumtafuta, anza kumtafuta, anza kumtafuta. Hivyo vitu umenyimwa kwa sababu uko kwenye realm ya kuomba, ya asking. Umenyimwa kwa sababu Yesu anataka wewe umtafute, na haja disclose, hajasema kwamba umtafute kwa muda gani ndo ukubaliki sasa kwenda kwenye eneo la knocking. Seek, utapata. Kuna vitu vya kwenye eneo la seeking ya kutafuta ufalme wa Mungu utapata, utavipata, lakini yeye anavyokupa ni juu yake, juu yake. Wewe focus yako iwe seeking. Biblia inasema hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Where is your focus? Focus yako iko wapi? Ndio unamseek, unasema niko namtafuta Yesu. Moyo wako uko wapi? Uko kwenye nini? Is it true? Au unatuigizia? Au unatuigizia? Unataka utembee kama mtumishi fulani hivi unamjua, I want that. We have those dreams. Yani sidanganyi, we have those dreams. Kuna mtu unamuona unasema I want to be like that. I want to be like that. Anatembea mighty with power, with nini? Suti kali amevaa nini na nini. You want that. Okay. It's okay. Sio mbaya ku want something. Ila unajua huyo mtu yuko kwenye anga lipi sasa hivyo? Yaani hivyo unavyotamani hivyo. Unajua yuko kwenye anga lipi? Kapita huko kote. Amepita huko kwenye eneo la asking. Kapita ile eneo la seeking, kakubalika. Yupo kwenye anga la knocking. Things are going, things are moving. Ufalme wa mbinguni wamempa tiki. Jamani, nataka ujitafakari. Jitafakari wewe maisha yako, jitafakari unavyovitaka vitu kwa Mungu. Jitafakari mtazamo wako, mtazamo wa moyo wako. Sawa, unatafuta utumishi, unatafuta sijui nguvu, unatafuta sijui na nini. What is your aim? Moyo wako uko kwenye eneo gani? Ndio unatafuta, lakini moyo wako uko kwenye eneo gani?
Kwenye fedha? Moyo wako uko kwenye nini? Fame. Moyo wako uko kwenye nini? What is it? Unatafuta, ndio unatafuta ufalme. Moyo wako uko wapi? Pale moyo wako ulipo ndipo hazina yako ilipo. So kama unamseek Yesu, kama unamtafuta Yesu na moyo wako uko hapo, basi kwa hakika vingine vyote utazidishiwa. Ila ngoja ni kutwist kidogo niweke akili yako sawa. Ukisoma Warumi sura ya 14 mstari wa 17 inasema, maana ufalme wa Mungu sio wa kula na kunywa, bali on righteousness, bali of righteousness, haki, peace, amani, and joy, furaha in the Holy Spirit, katika Roho Mtakatifu. Huo ufalme huo unaoutafuta huo ufalme unaoutafuta. Anasema sio wakula na kunywa. I don't know why is this funny, lakini huo ufalme unaoutafuta sawa. Mwanzoni tulisema kwamba ask, seek, knock. Nikaongelea hilo sehemu ya seeking. What are we seeking? The Bible says seek the kingdom of God first. Okay, sasa unaambiwa hiyo kingdom hiyo ambayo unayoseek, unayoitafuta, sijui miaka mingapi. Hiyo kingdom unayotafuta sio kula na kunywa. It's not about eating and drinking na kustarehe. Anakuambia picha halisi ilivyo. Ni kwa ajili ya haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Vitu vinavyokuwa dealt in this kingdom, vitu ambavyo vinakuwa dealt, hivyo vingine unavyoviwaza ni vya ziada. Sijui kama unanielewa. Unavyoviwaza wewe kutokana na shida tulizonazo hapa za duniani, hivyo ni vya ziada. Things ambazo zinakuwa dealt humu ndani ni kutafuta haki, kuleta haki, kuleta amani, kuleta furaha katika Roho Mtakatifu. Kuna furaha za aina nyingi, sijui kama unanielewa. Kuna furaha za aina nyingi, zipo amani za aina nyingi. Hayo ni mafumbo yote hayo. Roho Mtakatifu analetaje furaha? Analetaje amani kwenye familia, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye afya yako? Analetaje? Analetaje haki? Analetaje haki Roho Mtakatifu? Kumbuka Yesu alikuwa bado anajiongelea yeye. Bado alikuwa anajiongelea yeye kwamba tunatafuta kingdom of God. Lakini anakuambia vitu vinavyofanyika katika hii kingdom. Lakini bado at the end of the day anakuambia through Holy Spirit. Ni yeye. It's him. So nataka niongee na wewe siku ya leo. Nataka niongee na mtumishi wa Mungu au mtu wa Mungu. Ambapo huko katika sintofahamu unaona kama Mungu sijui kama hanisikii, yani mbona kama vitu havifanyi, kama hanini. No. Jitathmini. Upo kwenye anga gani? Are you doing effort in seeking? Kuna vingine amekunyima kwa sababu ameweka kwenye eneo la seeking la wewe kumtafuta. So tunatofautiana maisha. Huenda ikawa wewe eneo lako la asking hivyo vitu vingine umevipata ambavyo labda mimi kwenye eneo la asking sikuvipata. Lakini vitu vingine ambavyo wewe amekunyima kwenye eneo la asking, unaona kama bado hiki kitu, mbona hiki bado kitu hichi. Anakuambia seek him, viko kule kwenye ku seek him. Na huenda kama mimi ambavyo vingine ambavyo nimepata kwenye asking, sawa, ambavyo labda wewe hujapata, nikanyimwa, nikaambiwa no, seek me, nitavipata kwenye eneo la seek me.
Kwa hiyo tusikae chini na kumlalamikia Mungu. Tusikae chini na kusema kwamba Mungu mbona hafanyi. Hapana. Kuna hatua ambayo anataka wewe uifanye. Kuna mwingine ambayo yupo kwenye eneo la seeking hilo, kuna vingine amevipata, amezidishiwa wakati anamtafuta na sisi kumtafuta Mungu, anataka sasa awe kwenye hiyo realm ya knocking, ya kugonga tu geng geng geng. I'm here. Na yenyewe inahitaji approval. It needs approval. Katika hiyo kingdom unayoitafuta, wao wenyewe wanatakiwa ku approve. Kwamba oh yeah, tiki. Now tunaweza tukakutrust, tukakupa this authority. Kwa hiyo ni hayo tu. Mi leo nilitaka niongee hilo jambo litakaloweza kumsaidia mtu. Na tusichoke kumtafuta Yesu. Yaani tusichoke kumtafuta Yesu, kutafuta uso wa Mungu. Tusichoke. Usikate tamaa, usichoke, usione kama Mungu amekuacha. Bado Mungu anakuhitaji, bado Mungu anakupenda. Endelea kutafuta uso wake, endelea kutafuta. Endelea. Focus yetu iwe ni yeye. Mimi leo ni hayo tu. Ni hayo tu. Biblia inasema kwamba Biblia inasema Yesu alikuwa anaomba maombi haya akasema, Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Leo nataka nikwambie, tuombe, tutafute ufalme wake ili upate kuja, na mapenzi yake Mungu aliye juu yatimizwe kwenye maisha yetu. Hiyo ndio iwe focus yetu. Ni hayo tu. Mungu akubariki sana kwa kuangalia hii video mpaka mwisho. Ni maombi yangu Mungu apate kukuonekania kwenye maisha yako. Kibali cha Mungu kiwe pamoja na wewe, baraka zake ziambatane na wewe popote unapoenda, chochote kile unachofanya, kazi ya mikono yako, Mungu apate kukubariki na neema yake ionekane kwako. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Shalom.